FM 92.1, 92.1 Crown FM, Dar es Salaam.
Okay. Baada ya Mario kufuata protocol ningetaka pia wasanii wa Kings waje kuwaimbia kidogo, and then tukitoka hapa tutaenda sehemu tutawaambia after party. Kuna after party sehemu. Karibuni sana wasanii.
Yo, Ali, kuna wageni wako kutoka Kenya.
Naam.
Kuna wageni kutoka Kenya.
Ndugu. Yes.
Tunaomba ku acknowledge hao wageni.
Sawa, ndugu zangu wao, hiyo ni familia yangu ninapokuwa Tanzania hata Kenya. Kuna Eric Wangosh, yupo na ndugu yangu mwingine pale jina lake kidogo limenitoka.
Okay. KRG the Don.
KRG The Don. Hao yule KRG The Don ni msanii, ni mwanamuziki, amekuja kunisupport. Simama kakangu akuone. Simameni. Pigeni makofi. Msanii mzuri tu. Lakini kama ilivyo ada, soko la East Africa kutoboa ni kazi kweli yani. Hiyo iko wazi. Ila kama unafanya muziki mzuri unatoboa. Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Pana Shishi Boy.
Na tutasapoti muziki wa Kenya, Uganda, Afrika nzima, dunia kwa ujumla. Ya, lakini hapa ni nyumbani. So nawaleta wasanii wa Kings waje kuwaburudisha kidogo. Wasanii.
Hey!
Stopisha DJ, stopisha DJ.
Asa mambo bado.
Subiri kwanza. Vipi kaka? Mzima? Huyu anaitwa Keituga. Huyu ni Keituga. Namleta sasa Vanilla. Mheshimiwa huyu Vanilla. Piga mziki, piga mziki.
Asa mambo bado,
Basi, basi, basi. Mzee wetu Kikwete, mzee Kikwete huyu bwana ni Vanilla. Huyu anaitwa Keituga kama hivyo, haja na kanzu. Kama ulivyomuona. Huyu ni Vanilla, msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika sanaa yetu ya muziki, na anajitahidi na anajuhudi kweli kweli. Ananifundisha kitu katika kupromote muziki wake. Siku moja bwana alishoot video amepanda lori. Anarekodi tu video clip tu ya kupost. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa shida sana kupromote muziki wetu. Tunahitaji influencers kama wakina Doto Magari. Nimekuona kakangu umekuja kunipa mpunga mwingi sana. Simama mheshimiwa kuone. Huyo ndo mtoto wa mama Kizimkazi. Umeona bwana? Na hapa hivyo. Sawa. Tunatumia nguvu nyingi kupromote muziki wetu kwa sababu kwanza vipaji vimeongezeka. Alafu kila mtu anataka nafasi. Alafu la pili unatakiwa kuwaaminisha watu kwamba uko serious, lakini pia ubunifu wa kasi unahitajika katika kupromote chochote sasa hivi, sio tu muziki. Lazima uwe creative ili watu waweze kukupa masikio, akili yao kuconcentrate na wewe. Huyu ndio anatufundisha katika hilo. Vingine punguza shaka. Haya, namleta kwenu kaka Tommy. Huyu anaitwa Tommy Flavour. Mheshimiwa, huyu anaitwa Tommy Flavour. Tommy Flavour. Huyu ndio Tommy Flavour mheshimiwa. Mheshimiwa Nape, mheshimiwa mgeni rasmi. Wakati umetoka nilikuwa nishafanya introduction. Yule alovaa kanzu kule nyuma. Kidogo mheshimiwa muone. Huyu anaitwa Keituga. Kuna nyimbo moja ili hit sana inaitwa Ndombolo ya Kings. Ndio tutakuimbieni hapa leo sasa hivi. Na huyu hapa anaitwa Vanilla, msanii mpya lakini sasa hivi anafanya vizuri, watu wamempa support na wanaendelea kumsupport. Huyu Tommy Flavour pia naye tulianza naye, aliimba nyimbo yake moja inaitwa Umkwano. Atawaimbia pia leo hapa. Bado mmoja wa mwisho huyo ndugu wangu.
Anayenifuata.
Ay, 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 ay. Mama, mama, mama. Le, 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 le. Asa mambo bado.
Umechungulia, umesalimia bosi. Alright. Huyu Abdukiba mdogo wangu anayenifuata baada ya mimi. Makiba alituzaa sisi wanne na watoto wengine pia. Watoto wengine wa mama yetu wa kambo. Mdogo wetu mmoja yuko pale anaitwa Faraji. Baba yangu alikuwa na wanawake wawili. Naam. So huyu ni Abdukiba mdogo wangu anayenifuata, lakini pia naye ni msanii. Yeye almost mkongwe naye, lakini sijui vitu gani anataka kufanya. Ila tumeimba nyimbo pamoja. Naomba tuperformie sasa hivi hapa. Thank you so much. DJ, tupe burudani.
Ay, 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 ay. Oh, mama, mama, mama.